Jina naitwa Abubakar Hassan Chum. Ni mwalimu vile vile wa shule ya sekondari JKU. Nimepewa jukumu hili kama ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kuendesha zoezi zima la uchaguzi wa rais ambao uliofanyika mwaka huu wa mwaka 2021. Kwa ujumla zoezi zima la uchaguzi limekwenda vizuri tokea tunaanza tarehe 23 kuchukua fomu kwa wagombea, kufuatwa na kampeni mpaka kumaliza leo siku ya uchaguzi na kumtangaza rais. Hakukuwa na mivutano yoyote wakati wa kampeni wala hakukuwa na mgogoro kati ya wagombea. Mambo yote yalikwenda kama vile tulivyotarajia na kumpata mshindi ambaye ataongoza kiti cha urais kwa mwaka huu 2021 2022.
Labda tumeweza kuona JKU ikifanya vizuri katika mashindani mbalimbali na ni miongoni mwa skuli bora hapa Zanzibar. Labda ni nini hasa kinapelekea JKU kuwa katika hali ambayo inaridhisha kwa hapa petu Zanzibar?
Kiujumla ni swala zima la nidhamu. Nathubutu kusema kwa Zanzibar hii sijaona shule ambayo ina nidhamu kama ni shule ya JKU, kwa namna taratibu za wanafunzi wanazoendeshwa ndani ya shule, kiasi kwamba hata Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ amepongeza shule hii kwa swala zima la nidhamu. Na wazazi vile vile wanaoleta wanafunzi wao hapa wanajua kwamba mwanangu nampeleka pale, lakini akitoka pale basi swala zima la nidhamu tayari limeshatimia kwake yeye, na ndio maana kwa nidhamu hiyo inawezesha wanafunzi kwa makini kusikiliza masomo yao moja kwa moja kufanikiwa, na tunafanya vizuri katika ngazi ya taifa na Tanzania kwa ujumla, kulinganisha na miaka iliyopita na kulinganisha na shule nyingine tulizozizoea.
Una wito gani kwa wananchi ambao hawana uelewa wa kuona kwamba hii skuli ni miongoni mwa skuli zenye kusimamia nidhamu, kwa sababu kuna ile dhana ya kuona kwamba hii skuli inaendeshwa kijeshi zaidi?
Kusema ukweli, sio kweli zile dhana ambazo watu wanasema labda shule inaendeshwa kijeshi zaidi. Mimi mwenyewe nazungumza hapa ni mwalimu, nasomesha hapa hapa na vile vile ni raia, kwa hiyo si mwanajeshi. Sasa mzazi anapothubutu kusema kwamba shule inaendeshwa kijeshi sio kweli, ila tunafahamu kwamba nidhamu ni jambo la msingi. Mwanafunzi anapofanya kosa lazima atachukuliwa hatua, ikiwemo ushauri, ikiwemo kama amezidi basi ndio napita adhabu, na ikizidi zaidi mzazi anaitwa kuelezewa matatizo ya mwanawe, kuna moja mbili tatu. Nitoe wito tu kwa wazee waliokuwa hawaelewi namna JKU ilivyo, mimi nasema milango ipo wazi, waje kushauriana nasi, waje kuwaleta watoto wao kwa ajili ya kupata elimu bora ambayo inaambatana na nidhamu. Na si kweli kwamba shule hii inaendeshwa kijeshi kinini, hamna. Na kila siku zinavyokwenda maendeleo ya wanafunzi yanakuwa mazuri, na ndio maana idadi inaongezeka. Mimi nakumbuka nakuja hapa mwaka 2017 tulikuwa tuna form 1 4, lakini leo tuna form 1 7, kuonyesha kwamba kadri siku zinavyokwenda mbele idadi na uelewa kwa wazazi na wazee Zanzibar nzima na Tanzania kwa ujumla unafahamika na unafika, na ndio maana wanavutiwa kuwaleta watoto wao katika shule ya sekondari JKU.
Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani JKU inavyofanya vizuri katika mashindani mbalimbali, na tukumbuke kwamba JKU ni miongoni mwa skuli bora hapa Tanzania. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.